Leo Februari 19, 2023, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amekutana na wazazi wa watoto waliofutiwa matokeo yao kidato cha nne mwaka 2022 katika Sekondari ya Thaqaafa iliyoko Kata ya Mbugani jijini Mwanza. Katika mazungumzo hayo, Profesa Mkenda mbali na kusema kuwa katika uchunguzi wa awali watoto na baadhi ya walimu wa shule hiyo wamekiri kuwa kuna wizi ulifanyika kwenye mitihani hiyo. Pia amesema mmoja wa wanafunzi waliogoma kufanya udanganyifu katika mitihani hiyo alijeruhiwa vibaya kutokana na kipigo alichopokea kutoka kwa walimu wa shule hiyo. Profesa Mkenda ameliagiza jeshi la polisi mkoani Mwanza kufanya ufuatiliaji wa tukio hilo na kuwachukulia hatua wahusika wote wa ukatili huo, huku akiwataka wazazi kuzungumza na watoto wao wawaeleze jinsi wizi huo ulivyokuwa unafanyika.
Unaona mwalimu anaitwa Najum Zakaria. Huyo mwalimu alikuwa anafundisha, Najum Zakaria alituhumiwa kufundisha majibu ya mtihani. Alafu kwenye shule anasema sisi tushamuondoa, lakini tuna ushahidi kabisa hajaondolewa. Kwa hii imekuwa ni syndicate, inawezekana sio mara ya kwanza, imekuwa ikiendelea. Wakafanya na mpango kabisa kwamba sasa wanafunzi wanapangwa namna ya kwenda kuchukua majibu nje, kama unaenda kujisaidia unakuja mnasaidiana. Wameelekezwa shuleni, saidianeni kwenye kujibu mtihani. Mwanafunzi mmoja akagoma, akapigwa vibaya sana na mwalimu kwa kukataa. Huyo nadhani alipokuwa anasali huko kama msikitini au kanisani, alielewa yale maadili na malezi. Alikataa akapigwa sana, na ushahidi upo kwamba kwa nini unakataa? Sisi shule yetu, kazi yetu sisi ni kufundisha watu wizi wa mitihani. Wewe unakataa, maana yake nini? Na kutishwa ili wasitoe matokeo. Sasa wazazi, nataka mjue hilo. Matokeo haya hayatatoka kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha kabisa na watu natumaini kwamba watafungwa jela kwa wizi wa mitihani. Sio kosa la wazazi, madhara yake ni makubwa sana. Akawa mhandisi kwa kuiba mtihani, magorofa yanaporomoka, madaraja yanaanguka, madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo yako mambo matatu makubwa kama nilivyosema. Swala la haki, mtoto mmoja aonyeshwe mtihani, mwingine hajaonyeshwa mtihani. Alafu sisi tunapochagua wa kuendelea tunaangalia yale matokeo. Si haki kwa wale ambao hawajaona matokeo, si haki, na nchi yetu hii inasimamia haki. La pili, maadili. Sasa watu wanazungumza sijui matendo mabaya ya kuchafua, mmesikia na vitabu na nini mashuleni. Tunazungumzia maadili kwa ujumla wake. Tunawafundisha watoto wetu majumbani na tunafundisha misikitini na makanisani kuwa wakweli, waaminifu. Tunafundishwa misikitini, tunafundishwa makanisani. Kila Ijumaa watu wanaenda, kila Jumapili wanaenda, na Jumamosi wengine wanaenda kusali. Tunafundishwa hivyo, tunaambiwa tuwe wa kweli, tusiseme uongo, tusidanganye. Sasa tukianza kutumia shule zetu kudanganya na kujenga udanganyifu, kwanza tunakiuka hata maadili tuliyofundishwa tu kwenye ibada zetu, lakini tunakiuka maadili ambayo tunataka watoto wetu waje wafuate. Hawa watoto tunawafundisha corruption, ulaji wa rushwa wakiwa wadogo, tunatarajia nchi yetu itakwenda wapi? Na tatu ni hilo la weledi. Tunataka mtu akisoma kweli aelewe kile kitu, tukimpa cheti tuhakikishe kwamba anakifahamu. Tukianza kuruhusu udanganyifu kama huo, ndio hivyo tutakuja kuwa na watu ambao ni wengine watakuwa ni mpaka viongozi wetu, watakuwa mawaziri wa elimu hapo baadaye, wengine watakurusha ndege, umeona hiyo, alafu madaktari wetu. Kwa hiyo haya tunapambana nayo. Sasa nitatoa shule nne ambazo tuna ushahidi wa kutosha kwamba wizi umefanyika na kuna sababu za kuamini kwamba shule hizi zinahusika. Shule ya kwanza hiyo ya Twiboko, ambapo walishakamatwa watu 12 kwa kushiriki katika wizi wa mitihani, kuvunja haki za wale ambao hawajaonyeshwa mtihani, kuleta malezi mabaya kwa kuwafundisha wanafunzi udanganyifu na kujaribu kujenga jamii ya watu ambao sio weledi. Twiboko. Shule nyingine inaitwa Mnemonic Academy kwa Zanzibar. Hiyo kabisa ameingia mtu kwenye mtihani, haruhusiwi kuingia na simu, lakini kaingia na simu, kapiga picha mtihani, kampa mwenye shule, mwenye shule kaweka watu wakatoa majibu, alafu yakaanza kusambazwa kwa watu. Ushahidi upo na polisi wamefanyia kazi. Shule nyingine inaitwa Cornelius. Cornelius iko Kinondoni, Dar es Salaam. Huku walileta mtihani, wakaingia kwenye bwawa la chakula, wakawafundisha wanafunzi majibu. Wakafundisha, alafu ndio wakaingia kwenye chumba cha mtihani. Kabisa kabisa, wanafundisha watoto wetu.
Tunazungumza masuala sijui ya kulawiti nini, haya yote haya ni mambo ya maadili. Unamfundisha mtoto udanganyifu, unamuingiza kwenye bwawa la chakula, unamwambia mtihani ni huu, fanyeni mtihani, alafu mkishamaliza kufanya mtihani sasa ingieni, kakaeni mjifanye mnafanya mtihani. Unakuza nini watoto? Poleni usi. Alafu nyingine sasa ni hii inaitwa Thaqaafa hapa Mwanza.
Ukafika wakati wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima kutoa ya moyoni kuhusu sakata la wizi wa mitihani hiyo.
Nimewaambia watu wao tena wana bahati kwamba wamekuja wakamkuta katibu utawala wa mkoa ambaye ni mtu rahimu mwenye huruma kuliko mimi. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mara, nimejifundisha tabia mbaya kule. Kule niliwahi kuibiwa mitihani nikala kichwa cha kila mtu na nikawashughulikia vibaya sana, kwa sababu nilikuwa namuwaza mtoto. Sisi tushamaliza muda wetu, sisi tushamaliza, lakini mimi fikra yangu ilikuwa kwenye kumnusuru mtoto.
Nao baadhi ya wazazi wameeleza mapokeo yao kuhusu uamuzi wa serikali kuhusu sakata la watoto wao kufutiwa matokeo kwa kile kinachodaiwa walihusika katika wizi wa mitihani.
Kuomba kama mzazi, tumeyapokea na tumeyasikia vyema, lakini nitaomba tu kwa sababu waziri amesema atarudi Dodoma aliwakilishe hili, na baada ya hapo atatupa taarifa kama bajeti itakuwa inaruhusu watoto waweze kupewa nafasi ya kurudia mtihani. Mimi kama mzazi, kulisiti sio jambo zuri sana kwa watoto, na bado watakuwa wanasoma tuition, na huko tuition bado pia sisi hatuamini kwa hichi ambacho kimetokea. Mimi kama mzazi ninaendelea tena kumuomba waziri wa elimu atufikirie kwa hilo, watoto wetu wapewe tena nafasi ya kurudia mtihani.
Mimi rai yangu ni kwa hii shule ambayo imefanya udanganyifu ichukuliwe hatua kali, na ikiwezekana ifutwe, yani ifutwe kwa jumla, kwa sababu yenyewe ndio mimi naamini ndio iliyosababisha mpaka wazazi tukawa katika hii hali ya sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba hii shule, mbali ya kwamba tunatoa mwalimu waziri anatushughulikia, lakini tunaomba hii shule ichukuliwe adhabu kali, kwa sababu iwe mfano kwa shule zingine.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.